Driving ni kazi ambayo ni very sensitive. Nimetoka kuongea pale kwenye mkutano wa hadhara. Tuko mwisho wa mwaka. Nilikuwa nafanya utafiti wangu kidogo kwa miaka ya nyuma ambao hata ninyi wenyewe ni mnaweza. Kwa nini watu wanakuwa na ajali nyingi mwisho wa mwaka? Miongoni mwa sababu ni kwa nini tuna madereva wengi wa mjini. Ana kagari kake pye katoka Magomeni Mikumi ameenda Posta. Sehemu ya mbali kaenda mashindano ya baa inaongoza kuchoma nyama Tandale. Sehemu ya mbali kabisa ameenda kitchen party ya rafiki yake Kibaha. Imefika Disemba kwao Songea, anataka wajue kwamba yupo. Anagonga mafuta, beba watoto, aweka kwenye gari, ameshakuwa dereva kupita Kitonga. Kumbe yeye safari zake za Magomeni Mikumi, Tandale, Kibaha, Mabibo, ameenda Ukonga kula nyama, anajikuta analazimika apite Kitonga. Hajazoea kutembea kilomita 100 katikati ya safari yake usingizi, kwa sababu sio kazi yake. Ni kweli yeye ni dereva, dereva ambaye discipline yake ya kujua kwamba hamna kukimbiza gari kwa sababu anaendesha kwenye foleni ya kutoka Kimara kuja Posta. Sasa ile foleni unakimbizaje gari? Sasa anakutana na barabara imenyooka kutoka Kibaha kwenda Chalinze, anajitundika 120. Barabara zile ajui kwamba kila siku anapita kwenye barabara poshi kama chapati. Sasa anapita ile ya Kibaha Chalinze ina mawimbi. Kwanza ajui hata kama hata Kibaha wasomi kama kuna upepo. Wa anapeleka na huko. Yeye kila siku ana overtake, anachojua ni kwamba pale kuna gari ya mwendo kasi, anasubiri taa. Sasa anakutana kuku wa kienyeji barabarani wamebeba sasa mkaa. Au mtu anawaisha kuku wa mruko wake sasa yuko mafuta. Ajali. Kwa hiyo leo tuna madereva wengi ambao ni madereva wa automation. Siku mbili kaenda driving school, ameshajua kukanyaga mafuta, basi yameshakuwa dereva. Mungu akamjalia ishara kagari kake pale yeye mwenyewe, kapata leseni yake, anaendesha. Unamshauri bwana, kama unaenda safari ya mbali, chukua mtu. Madereva leo wapo, mlipe 150,000 yako akupeleke, siku itaka kurudi atakufikisha Songea kwenu, utakula mitaa ukoo mzima, utajua umenunua gari. Baada ya hapo utakapotaka kurudi sasa, atakuja dereva proper kutoa Songea kukupeleka Mwanza. Lakini utoke Mwanza upite Shelui unakuja Songea, ni kweli kwenu watataka wajue kwamba una gari, lakini gari inafika chapati. Sasa matokeo yake naona familia nyingi mwisho wa mwaka wanataka waende nyumbani. Mama na baba wanadhani kwamba wanapobadilisha gari kuendesha kwenda ofisini ndivyo watakapobadilishana kutoka Kibaha kuja Morogoro, Morogoro Kitonga, Kitonga Makambako, inakuwa ni shida.